Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wilaya yetu ya Kisarawe tumeadhimisha siku ya maadili kitaifa na haki za binadamu, na kwetu sisi tumeadhimisha hili tarehe 7 mwezi huu wa 12 mwaka 2018, kauli mbiu ikiwa kudhibiti mgongano wa maslahi kama nguzo muhimu ya utawala bora. Na katika wilaya yetu ya Kisarawe, kusema kweli, tunaendelea kuwaelimisha watumishi juu ya wajibu wao, juu ya mipaka yao ya kazi, juu ya kile ambacho serikali hii ya awamu ya tano inakitarajia na kukitegemea kutoka kwao. Na leo kwenye hotuba yangu nimegusia sehemu moja ambayo ni muhimu sana kwa mtumishi wote wa umma. Cha kwanza, mafanikio ya serikali ya awamu ya tano kutatua kero za wananchi yametokana na uadilifu wa watumishi wa umma. Siku za nyuma tulikuwa tukiona watumishi wengi wa umma wakikosa uadilifu, wakikosa uzalendo. Miradi mingi ilikuwa inatolewa hela, lakini hela zilikuwa haziwafikii walengwa. Na sisi tunasema tumejikita katika kutatua changamoto za wananchi. Hatuwezi kutatua changamoto za wananchi tukiwa na watumishi ambao hawana maadili, ambao hawaangalii maslahi mapana ya wananchi. Na hatujaishia kwa watumishi, kwa sababu ukisema watumishi watu wengi wanajua ni watendaji, watumishi tu watumishi wale wa kawaida, lakini pia viongozi kama sisi wenye dhamana, viongozi wa serikalini, viongozi wa kisiasa, na wao wote wanakumbushwa kushikilia maadili, kujua kwamba dhamana waliokuwa nayo inawataka kuheshimu mipaka yao ya kazi, kuheshimu majukumu yao, na katika kila siku wakiingia ofisini au wakiingia katika eneo lao la kazi wakumbuke kwamba wameshikilia maisha ya Watanzania. Wakikumbuka wameshikilia maisha ya Watanzania, basi hata haya maadhimisho yanakuwa yana maana zaidi. Hatutaki maadhimisho yawe tu ya kutembea alafu tunaimba alafu yanaishia hapa. Tunataka maadhimisho ya haki yaendane na kasi ya serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye anadhibiti na kupambana na rushwa kwa vitendo.